Mwanasoka, hii ni shauku yangu kwa leo. Nami niko hapa leo nataka kuzungumza na we mwanasoka, hasa shabiki wa Simba. Najua kuna wale walioumia mioyo yao mpaka sasa hawaelewi, lakini kuna wale waliofurahia hili jambo. Leo nataka niongee na wewe kuhusu kocha Fadlu Davids ambaye kwa sasa ameondoka ndani ya viunga vya Simba. Hakika ni kocha aliyeleta mafanikio Msimbazi katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hakubeba kombe ama chochote, ila ni kufanya jambo kubwa sana. Mwanasoka, simama imara. Wamepita walimu wengi. Hivi karibuni mchoro mzima ulichorwa na Mbelgiji Patrick, ambaye akaja kuachia mikoba kwa Sven Vandenbroeck, akaja Gomez na wengine wengi, na sasa amepita Fadlu Davids. Nisikie nikwambie hili. Fadlu alikuwa akimhusudu sana mzee wa Magori kwa sababu aliachana na umri wake na uzoefu tu, ila mpira wa Afrika anaufahamu sana. Ulikuwa unazungumzwa mpira sana. Katika watu ambao nina uhakika wameumizwa na kuondoka kwa Fadlu Davids, hakika mojawapo ni mzee Magori. Itoshe kusema walipambana sana, na hata mwekezaji Dewji aliongea naye binafsi na kuwa tayari kumwongezea kocha mshahara zaidi, na huku akimwahidi kuongeza maboresho maradufu, ila inaonekana tayari Raja walikuwa wameshashinda vita hiyo. Kwangu binafsi, Fadlu alikuwa na ataendelea kuwa mwalimu bora sana. Wanasimba walisubiri jina jipya la kocha mkuu atakayetangazwa na uongozi wa Simba, na jina hilo linaonekana ni yule mbeba mafanikio ya timu ya Taifa Stars, kocha Hemed Suleiman Morocco ndiye anayekabidhiwa timu ya Simba Sport Club ile ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Atasimama kuongoza kikosi hicho katika michezo ya kimataifa, akianza na mchezo wa mkondo wa pili nyumbani dhidi ya Gaborone United Botswana, na mkondo wa kwanza wa Simba ilishinda ugenini chini ya Fadlu Davids. Naomba nisikie maoni yako mdau wa soka. Ni lini vilabu vyetu vikubwa vitawaamini walimu wazawa kama viongozi wa kuwafikisha nchi ya ahadi? Tafadhali andika komenti yako, nitakujibu na mimi kwa mtazamo wangu juu ya wazo lako. Nakumbuka siku moja niliongea wakati wa usajili kuwa Fadlu hili ni rungu, namuona kutokumaliza msimu wa mwaka 2025-2026, na sasa mwanzo tu ashatimka yeye mwenyewe. Unahisi kanusa nini? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu ya MJ Media. Popote pale ulipo mwanasoka, sisi ni wamoja.